WAEBRANIA mlango wa 8, kichwa cha somo kinasema nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Huu ni mlango wa 8 una mistari iko 13. Kwa 13 sio mingi sana, tutaimaliza kwa wakati. Na hiki kichwa cha msamaha wa dhambi zote na maovu yote ya Mungu nimekitoa kwenye mstari wa 12 wa mlango huu wa 8. Anaposema, ngoja tusome mapema kabisa. Tutaurudia lakini anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Yaani maovu na dhambi Mungu wa mbinguni anaahidi, anasema nitawasamehe dhambi zao zote na makosa yao sitayakumbuka. Ni mlango mzuri kwa sababu ni mlango wa msamaha. Mlango wa msamaha. Na by the way, tujifunze kutoa msamaha kama Mungu wetu anavyotoa msamaha. Tuwe watu wenye kusamehe. Watu watatuudhi na sisi tuwaudhi watu, tujifunze kusameheana. Nitangulie pia kusema kwamba Mungu anasema nitawasamehe. Ni mlango ambao unavutia, watu wanapenda kusikia maneno kama hayo. Lakini tusichukue ujumbe ambao sio wenyewe. Ujumbe unaotaka kusema kwamba kila kosa tu nitasamehe tu, mradi ukishafanya kosa umeshasamehewa bila hata kuomba msamaha. Sicho anachosema Mungu. Mungu anachosema, na tunaona kwenye maandiko kwa undani zaidi, ni kwamba yeyote atakaye kuja kwa Kristo, aliye tayari kumpokea Kristo na kumwamini, ile imani katika Yesu Kristo inampa msamaha wa maovu na dhambi zake zote ambazo Mungu hatazikumbuka tena. Na huu ni mwendelezo wa somo moja, maana neno ni moja lile lile. Tuliwahi kufundisha somo nadhani sio muda mrefu, haujapita mwezi. Ile somo lilikuwa linasema mtu akiokoka hatatoa hesabu ya dhambi zake siku ya mwisho. Kwa sababu dhambi zake Biblia itakuwa mstari mmoja wapo tuliorejelea ulikuwa huu. WAEBRANIA mlango wa 8 mstari wa 12. Na WAEBRANIA mlango wa 10 pia tutakuja kuona maelezo kama hayo. Na sehemu nyingi katika Biblia. Ni ahadi nzuri ya Mungu. Lakini nisisitize, tusisitize mapema kabisa kabla somo lisieleweke kwamba ukishaitwa jina la Kristo, ukizaliwa katika nyumba si ya Kristo, sijui ukabatizwa, sijui ukanyunyiziwa maji kichwani, sijui ukafanya vitu gani ndio umeshasamehewa. Sicho Mungu anachosema. Tusiondoke na ujumbe ambao sio katika neno zuri likatupotosha kwa kutokulielewa. Na tutaona vile vile mfano kama huo. Mungu anasema kulikuwa kuna, atasema habari za maagano mawili, agano la kale na agano la Kristo. Agano la kale kati ya Mungu kupitia kwa wajumbe wake akina Ibrahimu, lakini hasa hasa Musa, na agano jipya kupitia kwa Yesu Kristo na wanadamu wote. Akasema lile la kale lilikuwa kama lilionekana na upungufu, lakini lenyewe sio liliokuwa na tatizo. Tatizo walikuwa ni watu wenyewe. Agano lilikuwa kamilifu. Vile vile neno la Mungu linakuwa ni kamilifu, lakini watu wanaweza kaondoka na ujumbe. Na leo hii ndicho kinachohubiriwa makanisani kwamba mmeshasamehewa kila kitu. Hata aliyekuja amekuja labda kuuza biashara zake, mwingine amekuja kutafuta mke, mwingine amekuja kutafuta mume, mwingine amekuja kutafuta baraka, mwingine amekuja kuonyesha viungo vyake na nini. Yaani wapo hapo tu. Alafu anawaambia kwamba wote mmeshasamehewa. Hapana. Msamaha wetu umejengwa ndani ya imani katika kumwamini Yesu, kumwamini na kumtumainia Yesu Kristo peke yake. Hapo unakuwa umesamehewa dhambi zako zote zilizopita zamani, zilizopo nyakati hizi na zile zitakazokuja baadaye. Anazifuta zote kwa sababu dhambi ni zote, zilizopita, zilizopo na zijazo. Kwa hiyo huo ujumbe ueleweke. Ni ujumbe vile vile unaotuita, unaotukaribisha kwa Yesu Kristo ili kusudi tupate ile imani katika Yesu, tufanye ile imani katika Yesu Kristo tuweze kupata huu msamaha. Msamaha sio kuitwa kuna wengine wanakuambia kabisa kwamba mtu yeyote ukitenda mapenzi yako ukatoa sijui sadaka gani, uwe ni Mhindu, uwe ni mtu wa ibada zote zile, uwe unamwamini Yesu, usimwamini Yesu, mradi tu utaje jina Mungu, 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 Mungu asiyeeleweka, umesamehewa. Hapana, sio hivyo. Msamaha unapatikana katika kulikiri na kuliamini na kulitumainia jina pekee la mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye ndiye amemfunua Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tueleweke vizuri. Amen.
Leo tutaona hoja kuu mbili ndani ya huu mlango. Huwa tunagawanya hoja katikati mbili au tatu. Leo tutaona kama mbili. Mambo yanayohusiana yanatengeneza hoja moja. Hoja moja zote zinakuwa zinajibu kile kichwa kimoja cha msamaha wa Mungu. Hoja ya kwanza inasema Kristo kuhani wa madhabahu ya mbinguni. Mstari wa kwanza mpaka wa sita. Kristo aliye kuhani wa madhabahu ya mbinguni. Madhabahuni ni sehemu ya kupata msamaha. Yes or no? Ndio sio? Madhabahuni ndipo pa kupatia msamaha. Na mara nyingi huwa kunafanyika dhabihu na kuna kuwepo na mjumbe ambao ndo kuhani wa kufanya upatanisho wa wakosaji na mwenye kutoa msamaha ambaye ni Mungu. Sasa Yesu Kristo madhabahu yake ni ya mbinguni, sio hapa duniani. Ni ya mbinguni. Na Yesu ni hata alipokuwa hapa duniani hakuwa na simama kwenye madhabahu yao. Walikuwepo wale wa makuhani kuhani waliokuwa ni kivuli. Lakini yeye alikuwa amekuja tu kuonyesha njia sahihi ya kwenda katika madhabahu ya mbinguni. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 17 mwishoni pale kwenye mlango anasema kitabu tulikisoma sio muda mrefu uliopita. Chote. Anasema uwenyeji wetu uko juu mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni na madhabahu yetu lazima iwe kule kule. Biblia inasema huku duniani ni njia ya mapito. Na mtu yoyote siku ya msiba watu wote wanakubaliana kwamba duniani ni mapito. Msiba ukiondoka tu akasahau, wanataka kukaa kama vile watadumu milele na milele. Ni msiba tu, siku ya msiba peke yake ndio watu wanaamini kwamba wako bwana umeona ameondoka jamani si hapa duniani ni mapito. Kesho asubuhi ngoja uone. Wanaishi kama vile hawatang'olewa pale. Hapana. Lazima tuwe watu wa Mungu kila siku. Hoja ya kwanza ndio hiyo kwamba Kristo ni kuhani mpatanishi lakini katika madhabahu ya kweli iliyoko mbinguni. Hoja ya pili ndio ile inayoongelea sasa yale madhabahu yanaleta nini? Ule ukuhani wa Kristo wa kweli mbinguni unaleta nini? Unaleta msamaha, upatanisho usiotokana na matendo yangu mema. Wewe Mungu hata dakika hii angenihukumu kwa utendaji wangu wa mwilini huu, nisingekuwa na haki yote mbele yake. Hata kama nakuhubiri Biblia kila itwapo leo, kila ninapopata nafasi, nisingekuwa na haki yoyote kabisa. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 64 mstari wa 6, ukiwa unaweza kufika, anasema matendo yetu ya haki ni kama vazi lililotiwa unajisi mbele za Mungu. Lakini Mungu anatutaka yale matendo yetu ya haki tuyatende ila yafunikwe sasa na ule msamaha unaotokana na imani. Amina. Kwa hiyo ndio ukaona ujio wa agano jipya, hoja ya pili nasema ujio wa agano jipya uliondoa lile la kale. Kwa sababu la kale lilionekana kwamba liliwashinda au walilishindwa. Mungu akasema nitatengeneza agano lililo bora zaidi. Agano jipya bora zaidi. Agano jipya maana yake nini? Jinsi yetu ya kumkaribia Mungu katika agano jipya ni tofauti na agano la kale. Hatushiki sabato ili washinda. Hatushiki hatutoi kafara. Sasa hivi hapa tungekuwa tuna mambuzi na makondoo yako hapo yanasubiri kukatwa shingo na nini na kuchomwa. Hivyo vyote asema vikawashinda akaviacha. Hatufanyi tungekuwa tunataka tukae tunanawa hapo, kutakiwa kuna sehemu ya kunawa nawa muda wote tunanawa nawa na nini uonekane. Tungekuwa tunafanya vitu vya ajabu ajabu. Hivyo vyote Biblia inasema akaviondoa akaweka agano la imani. Agano ambalo dhabihu ni yeye mwenyewe, ni damu yake. Atasema lazima atoe kitu fulani na alichokitoa ni mwili wake mwenyewe na damu yake mwenyewe. Tunamwamini Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa kweli. Tunamwamini Yesu Kristo ambaye ni mkamilifu. Amina. Kwa hiyo ujumbe mkuu unasemaje? Tuingie katika agano bora zaidi lenye kuhani bora zaidi, yaani agano jipya la kuhani bora Yesu Kristo. Tuingie. Kuingia kuna hatua nyingi. Kuingia kwa kwanza kabisa kukubwa ni kumwamini Yesu Kristo na kufanya nini? Na kuokolewa. Baada ya hapo tunaendelea sasa kuzama mle. Tunaendelea kuweka mizizi. Tunaendelea kuzaa matunda.
Lakini haijalishi umeshaingia, umeingia. Lakini tuzame humo, ndio maana ya mahubiri yetu ya kila siku. Mahubiri yetu ya kila siku kujifunza kumkaribia Mungu. Hatuokolewi kila siku baada ya hapo. Tunaendelea sasa kuingia kuzama ndani. Nani mwenye kusikia maneno ya utangulizi? Sasa twende katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza tumesema kinasema Kristo kuhani wa madhabahu ya mbinguni, madhabahu bora zaidi. Mstari wa kwanza mpaka wa sita. Yaani hivi ni vitu vinavyoeleweka kabisa. Leo hii ni rahisi watu makanisani huko kwenye imani katika watu wanahangaika wanamtafuta tafuta Mungu lakini wanamtafuta, anasema sehemu fulani, anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 anasema ninashuhudia kwamba Wayahudi wanamtafuta Mungu, wana they have zeal ni kama wana juhudi lakini sio katika maarifa. Mimi maarifa yako kwenye kitabu cha neno la Mungu. Ukichukua kitabu kama hiki tunachokisoma Waebrania, tuko mlango wa 8. Unakisoma mlango wa kwanza unamaliza mlango wa 13. Nimeshapiga mahesabu tutakuwa humo kwa muda kama tutakuwa na masomo kama 16 mle. Kutoka 10 milango 13 masomo 16. Unaendelea kupata yale maarifa. Ile bidii, ile juhudi itakuwa ni juhudi yenye maarifa tofauti na juhudi ya Agano la Kale, ya Waebrania, ya Wayahudi, ya Waisraeli wa damu wale, Waisraeli wa damu, wa vinasaba vya Kiisraeli wale, ukoo wa Ibrahimu kwa jinsi ya damu. Sisi ni ukoo wa Ibrahimu kwa jinsi ya rohoni. Jinsi ambavyo walifanya mambo mengi lakini ambayo yalikuwa hayana maarifa. Sababu kubwa nini? Walikataa neno kweli ya Mungu, neno la Mungu. Na hicho kitu kinaendelea leo hii. Leo hii kuna mkusanyiko mkubwa sana wa maimani. Sasa hivi unaweza kutembea nyumba tatu ya nne ukakuta kanisa. Lakini unakuta hawahubiri kweli. Hawahubiri maarifa. Sana sana unakuta pale wanatumia nusu ni kudaiana sadaka. Kweli Mungu anaweza katoka mbinguni kuja kufia sadaka za wanadamu? Wakati alitoa sadaka ya damu yake mwenyewe. Tuko kwenye kitabu kama Waebrania. Nyuma tulimaliza kitabu cha Wafilipi. Nyuma ya Wafilipi tulikuwa tumetoka kumaliza kitabu cha Wagalatia. Nyuma ya Wagalatia tulikuwa tumemaliza kitabu cha Matendo ya Mitume. Au Matendo ya Mitume ndio ilikuja baada ya Wagalatia, yes. Manake tunaendelea kupata yale maarifa. Je, tunajisifia kwamba tumeisha fahamu sana? Hapana. Wewe mwambie profesa wa eneo lake hujifunza na kusoma vitu kila itwapo leo. Kwa hiyo hata ukishasoma sana Biblia unasema nimeshajua, hapana. Jinsi unavyosoma zaidi ndivyo unagundua kwamba unatakiwa umjue Mungu zaidi. Lakini Wakristo leo anataka ajue Mungu kwa jinsi ya fikra zake anavyotaka tu. Ni Mungu ambaye anatakiwa anipe mvua, anipe chakula, anipe kazi, anipe mke, anipe mume, anipe watoto. Mimi nasema sio hivyo. Ana maelezo yake yako ndani ya kitabu chake, chuo chake. Ndivyo ilivyo. Mtu atakaye kuhubiri nje hapa atakuwa na kudanganya hata kama atakuwa na kuchekea. Jamani, wapendwa wa Mungu, watakatifu wa Mungu mlioko hapa, na mnaondoka bila hata kamstari kamoja. Hata kama kako kamoja kamekuwa kamechezewa chezewa, kamekuwa twisted ili kusudi tu kaweze kutimiza mapenzi na makusudi ya nia za wanadamu. Wewe mimi nikutana mstari kama unakata, Biblia inasema neno la Mungu ni kisu kinachokata mbele na nyuma. Ninautumia hivyo hivyo, unakukata, unanikata, unamkata na mwingine yote ile. Hilo ndio neno la Mungu. Hem, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi. Anasema hivi. Kichwa kipengele cha kwanza inasema Kristo kuhani wa madhabahu ya mbinguni. Mstari wa kwanza anasema basi katika hayo yote basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Ni neno la matumaini. Lakini ni neno la majumuisho. Majumuisho ni kama summary. Summary yani kama ujumbe mkuu. Anasema Basi katika hayo tunasema neno lililo kuu ndio hili. Na unaweza kusema sasa ni majumuisho ya kitu gani? Tumeanzia mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba wiki iliyotangulia. Kilichokuwa kinaongelewa tuliona Yesu ni mkuu kuliko malaika, Yesu ni mkuu kuliko Musa. Agano lake ni bora. Tunayo sabato nyingine ambayo sio sabato ya duniani, ambayo ni pumziko katika Yesu Kristo la milele. Vitu kama hivyo. Anasema sasa tukaja kwenye mlango wa tano na wa sita akisema habari za watu ambao wanapata nuru, wanajua habari za Yesu Kristo lakini hawamlingani, wakati mwingine hata hawamwamini. Anasema sasa hakutakuwepo tena na namna nyingine, kwa sababu kama dawa kubwa ambayo ni Yesu Kristo imeshakuja na isiweze kutibu ugonjwa, unategemea ugonjwa utatibiwa na nini kama dawa ya mwisho imeshatumika? Au kama kesi imeshindikana mahakama ya rufaa, utaipeleka wapi? Kwa hiyo Yesu Kristo anasema ndiye rufaa. Kwa hiyo baada ya kuona hayo yote kwenye mlango wa 7 iliyotangulia, anakuja mlango wa 8 anatoa majumuisho kwamba katika yote hayo ukuu wa Yesu Kristo ni kuhani mkuu wa upatanisho mkuu wa agano bora, agano jipya, agano la Yesu Kristo. Ndicho anachosema. Turudie pale tuseme. Okay, tukaenda mlango mstari wa pili. Mstari wa pili anasema nini? Anasema mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Hema ya kweli. Hivi wewe kitu ukishasema kitu cha kweli, maana yake sikutakuwa na kitu cha uongo nyuma yake. Anachosema ni kwamba hema analinganisha kwenye mlango wa 7 wiki ya nyuma. Tuliona habari za, tutakuja kuona hata kwenye mlango wa 9. Kwa kuna hema ya ile ya Musa ambapo upatanisho ulitakiwa kufanyika, baadaye akatawazwa Haruni na ukoo wa Haruni, Walawi, wana Walawi wakawa ndio wapatanishaji, wakosaji wakubwa kabisa. Na mfano uliotoa ni Haruni mwenyewe. Haruni ndiye alikuwa kuhani mkuu mwenye kupatanisha watu na kuwapeleka. Kama hivyo ambavyo watu wanaenda kufanya kitubio. Unaenda kwa mwanadamu kana kwamba Yesu Kristo hasikii. Uko ni kumpungukia Mungu. Upungufu wa namna hiyo, bora mtu ambaye hafanyi kitubio kwa sababu anaweza kusema nilikuwa sijui kama kuna kutubu. Lakini unaenda kukifanya kinyume, manake unajua iliyo sahihi. Na kweli wanakuwa wanajua. Kwa hiyo anasema mhudumu wa patakatifu wa ile hema, sehemu ya ondoleo la dhambi. Tulisoma kwenye kitabu cha Kutoka miaka ya nyuma zamani kidogo. Tuliona ile milango 40 habari za ile hema. Tuliona milango mingi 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 iliyokuwa inaongelea habari za ile hema, kinara cha taa, meza ya upatanisho, mikate ya onyesho, sijui vitu vingi vingi vingi. Ilikuwa ni sehemu ya kufanya upatanisho wa mwanadamu. Wewe nikwambie, jitahidi kupatana na Mungu wako kila itwapo leo. Kweli kabisa, patana na Mungu kwa sababu Biblia inasema hatuhitaji tena kuhani, tunao ujasiri wa kupajongea patakatifu pa mbinguni mbele ya kiti cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kirahisi kabisa kwa jinsi ya imani, kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo. Bwana anasema hiyo hema hiyo ndiyo hema ya kweli, kwa sababu ndiko ambapo dhambi zinatakaswa. Ndio msamaha unapatikana, sio huko ambako watu walikuwa wanaenda kufanya kwenye hema ya kale. Na hii hoja ndio itakuja kuzaa hoja ya pili inayoongelea sasa kwamba tuko kwenye agano bora zaidi ambalo linaliondoa agano la kale linakuja agano jipya. Anasema ni hema ile ya kweli. Kwa maana hema ya kweli ni madhabahu, ni patakatifu pa patakatifu pa mbinguni ambapo kila kitu utakaso wote unafanyika pale. Biblia inasema Yesu Kristo alienda pale na damu yake akainyunyiza pale. Wakati akina Haruni na makuhani wengine waliomfuata walikuwa wanafanya upatanisho, wananyunyiza damu kwenye madhabahu za duniani. Anasema kile ni kivuli. Sio kitu hivi, kivuli ni kitu cha kweli. Kitu cha kweli ni wewe mtu kijishika, lakini ukijiangalia kwenye kioo ile ni kivuli tu.
Na Mungu anasema ile ilikuwa ni kivuli na ilikuwa ni muda tu. Lengo ilikuwa ni nyakati zitimie tutoke kwenye kivuli twende kwenye kitu cha kweli. Ni kama vile mtoto anavyoanza kujifunza kuandika anapokuwa bado mdogo, anaanza na penseli unafuta kabisa. Baadaye akifika kuna madarasa fulani anafika anapewa peni. Anapewa kalamu ya wino ambayo huwezi kuifuta. Kwa sababu tayari anajua namna ya kuitumia, sio mfutaji. Hem, chukua mtoto wa darasa la chekechea mpe peni uone atakavyochafua pale. Kwa hiyo kile kivuli kinafika sehemu fulani, tumeshakuwa wakubwa, tumeshakuwa na Mungu, tuna uwezo sasa wa kupajongea patakatifu pa kweli mbinguni. Lakini leo hii watu wanaendelea kutumia, wanaendelea kuandikia mate, wanaendelea kwenda kutubu kwa wanadamu. Jamani ndugu mwanadamu, usifanye makosa kama hayo. Usifanye makosa kama hayo. Fanya makosa mengi mengine lakini kitu kama hicho cha upatanisho kifanye na kama ulivyoambiwa kwa sababu ni kitu kikubwa. Mstari wa 3 anasema hivi. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Anasema na hii ni kweli kwamba ili kusudi upatanisho uweze kufanyika enzi za agano la kale. Kwa sababu hapa naongelea haya maagano mawili. Enzi za agano la kale ambalo ilikuwa ni la dhabihu na kafara na nini na kushika siku na kutawaza na vitu gani. Nitakuja kuongea kwenye mlango wa 9 wiki ijayo vitu ambavyo viliondolewa kwenye agano, atataja vichache, vingine vipatikana sehemu nyingine. Anasema wakati huo kulikuwa lazima ule upatanisho kule yale maondoleo ya dhambi yalitakiwa yaendane na utoaji wa vitu wa dhabihu. Aidha utapeleka mbuzi wa kafara, mkondo, ng'ombe, kama umaskini walikuwa wanapeleka hata njiwa na vitu kama hivyo. Na anasema kama vile ambavyo utoaji ulitakiwa ufanyike ili kusudi, na mara nyingi ilikuwa ni mpaka imwagike damu. Kwa sababu sehemu nyingine atasema bila damu kumwagika hakuna ondoleo la dhambi. Ndio sababu na Yesu Kristo akalazimika kumwaga damu yake ili kusudi aweze kukuondolea wewe na mimi. Nani mwenye kusikia maneno? Haya si maneno mepesi. Haya si maneno ya kusikia ukao unaendelea ukawa kama umesinzia sinzia. Ni maneno ya kukufanya uwe macho ukodoe. Anasema mstari wa anasema walikuwa wanatoa vipawa na dhabihu, wanyama na nini. Na sio wanyama tu na vitu vingine, walikuwa wanatoa na vinywaji. Walikuwa wanatoa na kitu gani ilikuwa inaitwa? Divai. Hata leo bado wanavifanya kwenye makanisa yao. Kama manake mtu anayefanya vitu vya agano la Musa lile la kale akavifanya leo na kuvaa mavazi ya kina Haruni yale. Unajua ni nini? Anataka kuambia kwamba simuamini Yesu. Agano la Yesu sio la kweli. Amemfanya Yesu muongo. Ndio maana yake, sio maana yake. Yesu anakuja anasema hili agano la Musa limeisha kuwa kukutu na liondosha. Tunaingia katika agano la Yesu Kristo. Wewe ukasema hapana, hili la Yesu Kristo huyo ni huo ndio msingi, ni mawazo, ndio fikra za mpinga Kristo. Anapinga mambo ya Kristo. Leo hii kuna makanisa mtu anaweza kavaa kama mimi. Maki anasema mavazi na vitu gani hivyo vitu vyote ni vilikuwa vitu vya nje. Anaweza kavaa kama mimi akahubiri. Si mpaka aenda akajitane mashuka. Anajitana mashuka na manguo mengine na makofia nyingine na panda juu ya jingine na nini na mapete na madhahabu na vitu vingine vingine na mishipi na nini. Yesu Kristo alikuwa hafanyi hivyo. Na amevikataa sehemu nyingi amevisema, na tushawahi kufundisha mfululizo wa masomo mengi tunaotuambia mabadiliko yaliyotokea katika agano, vitu vilivyoondolewa katika agano la kale. Na tutaenda kuviona kwenye hiki kitabu cha Waebrania. Ndiyo kazi yake. Mstari wa 5 anasema mstari wa 4 anasema kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria. Anasema Yesu Kristo kama angekuwa yuko duniani na hata wakati alipokuwa duniani kwenye miaka 3.5 aliyoishi duniani, akiwa ameshaanza kutumika katika Mambo ya imani. Maana kabla ya hapa aliishi kama mtoto mwingine. Lakini ile miaka mitatu na nusu ya mwisho alipokuwa anahudumu, anahubiri injili ya mbinguni, anasema yeye hawezi kufanya ukuhani kama huu wa duniani kwa sababu sio sehemu yake. Ndio sababu Yesu Kristo sehemu nyingine anasema ufalme wangu sio wa dunia hii na ukuhani wangu sio wa dunia hii. Wewe nikwambie kama Yesu haweza kafanya kama wa duniani, ujumbe wake nini? Ni ujumbe ni kwamba sisi wa duniani tunatakiwa tufanye kama Yesu. Yesu hatakiwi kujifananisha na sisi, sisi tunatakiwa tujifananishe na yeye. Yeye anashindwa kufanana hawa duniani. Wao wanaendelea tu na mbinu zao na njia zao. Ndiyo, mstari wa 8 anasema kama angekuwa juu ya nchi hapa duniani manake asingekuwa kuhani. Yaani manake Yesu asingeweza kufanya ukuhani kama unaoona leo wa kujitana mashuka. Ndicho anacho kusema. Mstari wa 5. Anasema wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema, maana asema angalia ukafanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Ujumbe anaotoa wa wazi kwa ufupi kabisa. Anakuambia vile vya duniani ni kivuli. Vile vya duniani ni kivuli, sio jambo halisi. Ili hii hoja ya kivuli imeelezwa sehemu nyingi sana. Imeelezwa sehemu nyingi. Tusome tu sehemu moja tuone. Tusome katika kitabu. Okay, baki hapo hapo kwenye Ebrania. Mimi ni ngoja nitembee sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha Kolosai mlango, usiende tu huko. Mimi najua utakuwa hujafika. Kolosai 2:16 Biblia inasema mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji. Leo hizi kuna dini za vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu, mwandamo wa mwezi, Sabato. Leo hii kutana na watu wa Jumamosi. Yaani hukumu yao ya ujinga rafu kabisa, kabisa. Wanajihukumu kwanza. Ni kwamba watu hawashiki Sabato siku. Hakuna hata anayeshika hizo. Biblia ndio inakwambia sema huyo anayekuhukumu ndo mpumbavu, ndicho anachosema. Mtu asikuhukumu kwa mwezi, siji kwa sikukuu, hamshiki vibanda, hamshiki siji vitu gani, hamshiki novena, siji hamshiki siji mwaka wa nini, wakupalizwa vitu gani. Anasema mtu asikuhukumu kwa upuuzi kama namna hii. Anasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Ilikuwa ni kivuli tu. Ni picha, ni taswira. Mtu leo hii ukitembea utakuta picha za viongozi wa zamani waliokwisha kufa. Unawaona pale, lakini ni wenyewe au ni makaratasi? Makaratasi tu. Ni kivuli kile. Ni nakala. Wewe mwambie imani katika Yesu Kristo na huduma inayokuja pamoja na hayo ni ndio kitu halisi, ndio wokovu wa kweli, ndio msamaha wa kweli, ndio kweli ya Mungu hiyo. Hebu tusonge mbele, tusome mstari ule wa 6. Tunasema mstari wa 6. Kwa hiyo anasema mambo yote ni vivuli vivuli. Hivyo vyote unavyosikia desturi za kiibada na kiimani imani. Hata ukiangalia tu jinsi huduma yetu hapa ilivyo, haina vitu vingi. Hapa kuna meza wala si madhabahu ya kuweka tu kitabu niweze kusoma maandiko. Lakini huko utakuta kuna kamshumaa, huko kutakuwa na taswira si ka mwana kondoo ameshika na kamsalaba. Na vitu vya desturi tu. Nakwambia hata katika maisha yetu ya kila siku tuepuke vitu vyenye desturi desturi. Twende katika uhalisia wa mambo. Twende katika mstari ule wa 6. Anasema hivi. Lakini sasa mstari wa 6. Lakini sasa Waebrania 8:6. Lakini sasa Amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Yaani anakuambia kila kitu cha agano la Yesu Kristo, kumwamini, kutumainia neno lake na vitu vingine vinavyokuja na hizo huduma. Anasema ni bora kwa kila kipimo. Ni huduma bora, madhabahu bora, mjumbe bora, agano bora, kila kitu bora. Lakini watu hawataki. Kwa mfano mtu anayekuambia anashika sijui Jumamosi anashika nini? Anakuwa anakataa hii bora naenda ile isiyo bora. Na hiyo ndiyo tabia ya Wayahudi mpaka leo wanashika hizo sabato. Wanamkataa Yesu, wanashika sabato. Wanakataa kilicho bora. Mkataa pazuri pabaya pamngojea. Hiyo ni methali ya Kiswahili ya kawaida. Ukikataa agano bora la Yesu Kristo, la imani. Na mtu anasema imani unayosema tunayo. Anakataa katika kitabu cha Warumi mlango wa 11 mstari wa 6 anasema hivi: huwezi ukachanganya agano la kale na jipya, havichanganyikani. Huwezi ukachanganya imani na matendo ya desturi. Wewe unasema tuna imani katika Yesu Kristo lakini tuko katika hizi sabato na kutoa na kujitanda mashuka, na inasema hivyo vitu haviwezi kuchanganya. Anasema tunaokolewa kwa imani, na kama ni imani hakuna matendo. Na iwapo ni imani hakuna matendo, na kama ni matendo hakuna imani. Yaani huwezi ukavifanya vyote kwa pamoja. Wokovu wetu umejengwa juu ya imani katika Yesu Kristo. Huduma yetu inajengwa katika imani katika Yesu Kristo, sio katika hizo desturi za matendo. Ambazo hizo desturi ni kiashiria tu kizuri kabisa cha wazi kwamba hii imani ya Yesu Kristo ndo haitakiwi. Kwani Yesu waliomsulubisha baada ya kufa hawakuacha uzao duniani na roho za namna hiyo? Ndio hao hao. Kwani Yesu wasulubishaji wake wakubwa walikuwa ni watu gani? Sio watu wa kwenye dini zao. Ndio hizi dini hizi. Ndizo hizo hizo. Na zilikuwa ndo nyingi na zinaendelea kuwa nyingi hata leo. Lakini wako wachache, wako akina Yohana Mbatizaji, ndio Yohana Baptisti. Ndio akina Baptisti wengine hapa, sio wote. Na siongelee dini hapa. Natoa mfano kwamba kuna imani ya Yesu Kristo duniani. Kama ilivyokuwa chache wakati wake, ni hivyo chache hata leo. Biblia inasema ingieni kupitia katika mlango ulio mwembamba. Kwa sababu njia ni pana na imenyooka. Na wengi wanaoona ni wengi na wanaoingia humo ni wengi. Ndiyo ilivyo. Watu wasikudanganye kwa kuku. Anasema mtu asikuhukumu kwa vitu. Sehemu nyingine anasema ninawashuhudia kwenye Galatia pale. Kama mnaingia kwa matendo ya sheria, kwa tohara, Kristo hata wafaidi chochote. Hata leo hii Wayahudi bado wanatahiri. Na hata hapa pamoja kwamba imekuwa ni kitu cha desturi tu ya kijamii, lakini bado kina misingi ya kidini dini ndani yake. Leo hii kuna dini za tohara mpaka leo zipo. Anasema Kristo hata wafaa chochote. Huwezi kumchanganya Kristo na vitu vingine. Twende katika mstari wa 6 ndo anasema ubora wa kila kitu cha Kristo na agano lake na kila kitu. Hoja ya pili sasa ni kama hiyo hiyo, lakini nakuwa naangalia kitu katika muktadha tofauti kidogo. Ya kwanza ilikuwa ni ubora wa agano la kale la Kristo dhidi ya agano la kale ambalo linaendelea kutumika leo na kutumikiwa leo na watu wengi. Nenda kasome Mathayo 12. Watu walikuwa wanamhukumu, wanasema mbona ushiki sabato? Wengine anamwambia jamani, hivi hamna taarifa kwamba mwana wa Adamu ni bwana wa sabato? Mnataka kumshikisha kitu cha chini wakati yuko juu.
Anamwambia mbona hutawazi sasa? Mafarisayo wakienda wakirudi wanatawaza. Anasema ninyi hamjui lengo la kutawaza ni nini, akawauliza. Ni kama vile kusafisha, anasema uchafu hauko kwenye hii mikono. Kitu kinachomwingia mtu hakina tatizo. Hata hakuna dhambi itakayoingia kwa kula na mikono isiyotawazwa. Utawaza ni vizuri kwa ajili tu ya usafi wako. Lakini anasema utawazo mkubwa huko mioyoni, kwa sababu huko ndiko kunatoka wizi, uzinzi, washerati, uchafu, ujinga, upumbavu na vitu vingine vyote. Anasema huko ndiko ambako huduma yangu naangalia. Sio huko kwenye vitendo vya nje vya kushikashika siku na kushikashika midesturi ya ajabu ajabu na kutawaza na kutahiri na vitu vingine na kushika miezi na miaka. Ndicho alichokuwa anawaambia Yesu Kristo. Na ndicho agano somo la leo kinaongelea. Hoja ya pili inasema agano jipya lililiondoa agano la kale, mstari wa 7 mpaka wa 12. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba agano jipya si ndio tumetoka kuona kwamba ni agano bora, ndio agano la Yesu Kristo, kwamba ndilo ambalo ni bora. Sasa ule anachotaka kusema kwenye sehemu ya pili, anakuambia hayawezi sasa ukayatunza yote mawili. Lazima moja lipishe jingine. Lazima moja lipishe jingine. Sasa nitangulie pia kutoa tahadhari kama nilivyotangulia kutoa tahadhari pale mwanzo. Kwamba Mungu anaposema ni wasamehe wote, sio kusema kwamba tu ni msamaha bila, hakuna sharti la msamaha. Sharti la msamaha ni kumwamini Yesu Kristo. Vile vile anaposema agano jipya lililiondoa agano la kale, hamaanishi kwamba agano la kale limetupiliwa mbali. Hapana, linabaki kama msingi. Linabaki kama msingi. Kwa hiyo kuna pande mbili zote ambazo sio sahihi. Moja inayosema agano la kale linaendelea kudumu. Ndio hao tulikuwa tunasema wanajitana mashuka na kufanya vitu gani na mamishumaa na vitu gani. Hivyo hivyo hiyo sio sahihi. Kwa sababu hatuko kwenye hilo agano. Lakini vile vile kuna upande wa pili ambao nao hauko sahihi. Wa kwanza ndio kusema kwamba agano la kale lote lipo kama ilivyo. Kana kwamba wamemkataa Yesu na ndivyo ilivyo. La pili ni kwamba Yesu amekuja akaondoa agano la kale lote na kuling'oa na kulitupilia mbali. Wala sivyo hivyo. Linabaki kama msingi wa agano jipya. Kwa mfano kwenye agano la kale ilikuwa anasema ndipo Mungu alipotoa zile amri zake 10 kwenye Kutoka 20 Kumbukumbu 5 anasema usiue, usizini, usitamani, usifanye nini. Unataka kuniambia hivyo vitu vilikuwa vitu vya agano la Mungu la kale, ndio sio? Je, vimetupiliwa mbali navyo? Yesu Kristo anasema tena sikuja kuviondoa hivyo, nimekuja kuviongezea nguvu, nimekuja kuvikamilisha vilivyokuwa havijakamilika. Ndipo alipokuja kwenye Mathayo 5 akalihalili lile agano, akasema watu wa zamani walisema msizini, lakini mimi nawaambia atakayemwangalia mwanamke au mwanaume kwa jicho la tamaa ameshazini naye moyoni mwake. Yaani maana yake anasema zamani mnaambiwa usiue, lakini mimi nawaambia mtu atakayemwambia ndugu yake raka inamstahili hukumu. Na atakaye mfyolea inamstahili jehanamu ya moto. Kwa maana kwamba kuua hakutatoka sasa katika kutoa na damu, ni pamoja na kuwa na nia na makusudi mabaya dhidi ya ndugu. Kwa hiyo vitu vya agano la kale vilivyobaki ni vipo, lakini havipo kama agano la kale, desturi zake zimeondoka, vinaingia kwenye agano jipya kama msingi wa agano la Mungu. Hebu some kuanzia mstari ule wa 7, anasema hivi. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili, maana awalaumupo asema okay, tuanzie mstari wa 7 ule. Tuangalie ule mstari wa 7. Anasema kama agano la kale hili ambalo watu wanalishika, Waisraeli wanalishika, lenye sabato ndani yake, lenye kutawaza, lenye kafara na dhabihu na nini na vitu vingine vyote na nini. Anasema kama lisingekuwa na matatizo, tusingetafuta agano jipya la Yesu Kristo. Na sehemu nyingine anasema Kristo asingetakiwa kufa, asingekuja vile vile, ingeendelea likatimiza makusudi yake.
Lakini anataka kutuambia kwamba lilipungukiwa. Na anawaambia actually sio lenyewe lililopungukiwa, ni kwamba watu walishindwa kuliishi. Wewe mwambie hata ile agano jipya watu wengi wameshindwa. Lakini kuna unafuu. Angalau linaifikia dunia nzima. Kwani watu walimuuliza Yesu Kristo. Walimuuliza kwa habari ya wokovu. Wokovu unapatikana kwenye wokovu wakati wetu unapatikana kwenye agano jipya la Yesu Kristo kwa imani. Watu walimuuliza kwenye Luka 15 sema, je, watu wanaookolewa ni wachache? Mtu mmoja akamsema jitahidini kuingia katika lango lililo mwembamba. Bado hata hili agano bora zaidi bado linashindikana. Watu hawalitaki. Kuna watu wengine ukiwaambia habari za Yesu Kristo wanaweza kukutemea mate. Kuna watu wengine wanamtumia Yesu Kristo na kuhubiri hilo somo, wanamtumia tu kwa ajili ya kutafuta kufanikisha mambo yao duniani. Wanatafuta baraka, wanafanya nini? Na wakati mwingine unakuta sio Yesu Kristo mwenyewe. Hapana. Wanajificha tu nyuma yake. Watu wanaenda huko wanafanya matambiko, wanafanya nini alafu wanayafanya kana kwamba yanapitia kwa mitume na manabii na makuhani. Lakini ukichunguza kabisa wale ni wafanyabiashara wanatafuta ulinzi wa mali zao na kuongeza mali zao, ni kama tu wanafanya ibada za giza kwa jina la Yesu Kristo. Na vimejaa leo kwenye jamii. Kwenye imani za watu na makanisa ya watu. Nimekuudhi kwani? Hakuna mfanyabiashara ambaye yuko hapa anayefanya hivyo vitu. Najua. Haya. Kwa anasema lile agano lilipungukiwa. Tuko tunaangalia kipengele cha pili kinachosema agano jipya lilihitimisha agano la kale. Kwa hiyo anamwambia lilianza la kale likawa limepungukiwa. Na aliyepungua sio lenyewe, ni watu wale walioingia kwenye ile agano, wale Wayahudi wa Israeli kwa jinsi ya damu. Baya akasema nitatengeneza agano jipya la watu wote wa dunia nzima. Na hilo agano sasa litakapokuja litaliondoa lile jingine. Mstari wa 8 anasema maana awalaumupo asema angalia siku zinakuja sema Bwana nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Wakristo ni rahisi kupotea wakasema hili ni la Waisraeli na Wayahudi. Hapana, Biblia inasema mtu si Myahudi aliye kwa jinsi ya damu bali ni kwa jinsi ya imani katika Yesu Kristo. Mimi leo hii ni Myahudi, wewe ni Myahudi, sio kwa damu, hakuna kinasaba hata hicho na sitamani kuwa Myahudi wa damu, lakini Myahudi ni mkoo wa Yuda, ni ukoo wa Yesu Kristo kwa jinsi ya damu, kwa jinsi ya imani, kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo ni agano la rohoni. Kwa hiyo anasema anawalaumu. Wewe ni vizuri tujitahidi kwa kadri inapowezekana tusiwe na lawama kutoka kwa Mungu wetu. Hata tutakapokuwa tumempungukia aseme hawa sio wa kulaumu, ni udhaifu wa wanadamu. Tusiishi maisha ya kulaumika na mbele za Mungu. Nani mwenye kusikia maneno? Kweli kabisa. Tusiishi. Jana hapa nyumbani nihubiri somo moja hapa nyumbani, sio hapa kanisani, nyumbani. Nihubiri somo moja linalosema kujiepusha tusiwe watu wa mbinu mbinu, watu welevu, watu tabia ya shetani shetani. Biblia inasema nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Kuna watu ni welevu. Kile kitu anachokifanya kiko kimejawa na mbinu na madhara. Anakuita kwake mnafanya kumbe kuna kitu amefanya amepanga. Anakuchekea hivi kumbe nyuma ana kitu amekipanga. Mnacheka mnafanya hivi kumbe ana kitu amekipanga mwakani atafanya. Hawa ni watu wanaolaumika vibaya mbele za Mungu. Madhaifu ya mwanadamu mbele za Mungu ya kawaida, ya kusahau, ya uvivu labda, ya hapa na pale, sio mazuri sana lakini Mungu anaweza kachukuliana nayo kirahisi. Lakini kuwa watu wenye nia na makusudi na Ukristo wa nje ndani, anasema kwa nje wanaonekana ni kondoo safi lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Ndivyo ilivyo sivyo ilivyo? Jamani tusiishi maisha ya kimbwa mwitu.
Ama kwa nje unaona ni kondoo. Wakristo wa leo, wanadamu wa leo, mtu mzuri kabisa na kutolea maneno mazuri, lakini azunguke mbili mbele tatu nyuma kidogo uone atakayotenda. Kwani unafikiri Yesu aliposema kwamba kwa nje ni kondoo ndani ni mbwa mwitu, unadhani alikuwa anasema vitu ambavyo vya kufikirika havipogo duniani? Na alikuwa anaongea na watu wa imani, watu wa kanisani, wafuasi wake. Anasema kama imekuwa hivi katika mti mbichi, kama kondoo na mbwa mwitu, mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo wako kanisani, hiyo ndo mti mbichi. Je, huko duniani kwenye mti mkavu hali itakuwaje? Ndio sasa unaona dunia unaiona inavyoenda. Ndio. Dunia ya wavauchi. Dunia ambapo mtu anaenda anatunga wimbo wa ushoga afu watu wanakuwa wanaucheza na ni Wakristo. Ndio. Nyimbo za kishenzi kabisa kama hizo Wakristo ndizo wanaziweka, unakuta na usipojua kuzicheza au usipojua beti zake unakuwa umetengeka kweli kweli, umetengwa. Kitabu kinakudhaibisha, si ndio? Usingizi wewe. Hai. Mstari wa 9 anasema hivi, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Anaongelea ile agano. Nenda kusoma katika kitabu cha Kutoka. Mungu alipoagana nao, ile agano lilianza kufanya liliendelea kwa muda mrefu, lakini agano ni makubaliano. Mungu anasema watashika amri zangu, utakuwa hivi, mimi nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Agano nitakalofanya halitakuwa kama hilo. Hilo lilipungua na actually walilipungukia. Anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Wewe nikwambie, tusipodumu katika agano la Mungu, Mungu naye hatujali. Wewe nikwambie hata mtu aliyeokoka akaishi wokovu ule wa kufikirika ule wa kwenda kanisani, wokovu wa leo, ulokole wa leo ni uvaaji wa tunguo fulani tu akilokole. Kuna tusuti unakuta kama tuvitenge vitenge unakuta kanapita hapa, anapita hapa, kako hivi na nini ndio ulokole wenyewe, na kwenda mbele na kuanza kucheza vindombo fulani. Na kuanza kutoa ushuhuda, Mungu amenibariki, nimepata kazi juzi, nimepata 10,000 bure bure tu na nini. Ukristo wa namna hiyo ni Ukristo wa kizembe kabisa. Zama katika neno. Kabla hujajiita mlokole wa miaka 5, 6, 7, 10, hebu nenda kahubiriane Isaya mlango wa kwanza mpaka mlango wa 26. Nenda kahubiriane Ufunuo mlango wa kwanza mpaka wa 22. Kwa hiyo anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Nakwambia hata mtu aliyeokoka kwenye agano jipya anaokoka, Mungu hawezi akabadilisha, watakuwa wameokoka milele, lakini maisha ya huyu Mkristo mwilini asiyedumu katika agano jipya na neno la Mungu, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mtu asiyenipenda hashiki neno langu, maneno kama haya. Mungu anasema na mimi nitakuwa siwajali. Ndio sababu leo magonjwa ni mengi sana katikati ya watu waliookolewa. Hebu kaa hapa, angalia majirani zako wasiookoka na waliookoka, angalia frequency yako ya kuuma na wale wasiookoka. Nani anaugua zaidi? Ni wewe uliokoka. So hatudumu katika agano lake. Mstari wa 8 anasema, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli. Maana anasema baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa Mungu wangu. Mstari wa 10 huu. Analielezea hilo agano, na hili agano sio kwamba analiongea leo au analiongea wakati wa hiki kitabu cha WAEBRANIA kwenye agano jipya. Haya mambo Mungu alitangulia kuyasema kupitia wakati wa agano la zamani kabisa, agano la kale. Aliongea katika kitabu cha Yeremia mlango Wa 31 kuanzia mstari wa 31 mpaka 34. Sina muda wa kurudi huko. Lakini Mungu alishadhamiria mapema, anasema nitabadilisha agano. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia ile milango iko 52. Mungu imejawa mashutumu mengi sana. Mpaka unajiona sema hivi naweza nikafika kipindi fulani nitaanza kuhubiri kitabu cha Yeremia. Si nitabaki peke yangu kilivyo vile. Sasa katika kule kushutumu Mungu akaona watu wamempungukia na nini ujumbe wa Yeremia, mlango mmoja wapo anasema nitabadilisha agano. Nitaweka jingine. Na Mungu sio kusema kwamba ilitokea hapa. Mungu anajua tangia mwanzo. Alikuwa anajua kwamba ataweka agano la pili. Kwa hiyo tuanze na hili la kivuli, wajifunze kulitii. Alafu nitawapa lile lililo bora, wajifunze kuliishi. Kweli kabisa. Anasema katika Yeremia mlango wa ngapi? Wa 31 mstari wa 31. Hiyo mistari haya maneno tunasema anaposema maana hilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli na nini na nini. Anayasema humu lakini mwandishi huyu ni Paulo naamini. Katika uvuvio wa Roho Mtakatifu anayanukuu tangia zamani kwa sababu mpango wa Mungu ulishakuwepo tangia zamani. Sina muda wa kwenda kwenye Yeremia kwa sababu nimeshakwambia rejea iko wapi au wapi ameyatoa huko. Mstari wa 11 anasema maneno hayo hayo ndo Yeremia aliendelea kuyasema. Na yanarudiwa hapa kwenye Waebrania 8. Anasema nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Hata kusema kwamba hili agano jipya hili. Agano nitakalo agano jipya nao jipya litakuwa ni agano lililo wazi. Wewe mwambie leo hii agano la kale lilikuwa lina vikwazo. Ulikuwa huna uwezo wa kuhusiana na Mungu wako isipokuwa umepitia kwa mwanadamu mwingine. Na mwanadamu kama tunajijua tulivyo ni watu wenye kauzibe. Wote tuna, mimi ni mmoja wapo. Ulitaka upite kwa kina Haruni, upite kwa nini? Leo hii ndo wanakuambia ni hatari kusoma Biblia bila kupitia kwa nani sijui kwa watu wa dini zao. Paka usomewe na nani sijui na kasisi sijui na ni vitu gani. Leo hii Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Biblia nzima kimsingi. Lakini Warumi mlango wa 10 mstari ya katikati pale mstari ya 5 na kuendelea. Anasema wala usiseme kwamba ni nani atapaa juu mbinguni aende kutuletea Kristo chini au ataenda chini ardhini kuzimu aende kumleta Kristo, bali Kristo yumo katikati yenu, yuko kwako. Huhitaji kutoka hapo ukatembea hata hatua tatu kwenda kumtafuta Kristo. Kristo anapatikana katika neno lake, anapatikana moyoni mwako, yuko hapo na uwezo wa kusema naye wakati wowote. Hilo ndio ubora wa agano. Ndio ubora wa agano la Kristo. Agano jipya, agano la imani, agano ambalo halihitaji makuhani waliojitana mashuka na makofia marefu yaliyopasuka katikati ili kusudi uweze kukaribiana na Mungu wako. Hili ni agano lao wenyewe, sio la Mungu. Wewe mwambie, agano la sasa, agano la Kristo. Mtu ukisimama vizuri na Mungu wako, unakuwa na haki na kibali mbele za Mungu kuliko hata yule anayekuhubiria kama mimi. Kwa sababu yani wakati huo mnakuwa mnahudumiwa na Mungu mmoja, hampitii kwa mtu. Ndio sababu ninawahubiri kila siku habari za kujisomea Biblia yako. Wakati wengine wanakuambia wa dini zao mpaka upitie sijui kwa askofu gani ndipo ni hatari sana kuwasiliana kusoma Biblia bila kusomewa na bila kuongozwa bila kuhubiriwa. Manake anakuzuia usimkaribie Kristo. Alafu huwezi kumkaribia Kristo mpaka upitie kwa mama sijui nani sijui. Sicho Biblia inachosema, haijawahi kusema popote pale. Hayo anasema watu wanahubiri mawazo ya mioyo yao wenyewe. Sio mawazo yangu. Mstari wa 12 anasema hivi, huu mstari ndio uliozaa kichwa cha leo. Ili agano jipya linazaa msamaha kwa watu wote waliomwamini Yesu Kristo. Anasema kwa sababu Nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Wewe mwambie agano la kale nalo lilikuwa agano la msamaha. Asikudanganye mtu. Ni utendaji wake uliokuwa tofauti. End product, matokeo yake ni mamoja, ni upatanisho wa mwanadamu na kusamehewa dhambi. Ibrahimu alikuwa, ngoja nikwambie, pamoja na kwamba tuna agano jipya, lakini mimi na wewe, Ibrahimu aliyekuwa kwenye agano la kale alipata kibali kingi kuliko mimi na wewe kwa agano hilo hilo ambalo linaonekana lilikuwa ni pungufu. Musa mwenyewe, lakini kwa sababu utendaji wake watu walikuwa wadhaifu, anasema sehemu nyingine walikuwa hawaamini, wakati mwingine anasema walikuwa hawajishughulishi, anasema basi ngoja watafutie lile jepesi zaidi. Agano jipya ni jepesi kabisa. Leo hii watu wanaona Ukristo ni mgumu ni nini? Basi wameamua hivyo. Mstari wa mwisho anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Anasema kama kuna kitu kipya, maana yake kuna kitu kikuukuu, kuna kitu kizee. Bwana angesema agano la kwanza akasema na agano la pili, ungesema okay, maagano yote. Hapa ameita jipya. Bwana anasema akishatumia neno kitu kipya, maana yake kuna kingine ambacho sio kipya. Kitu kipya kinakuja baada ya kingine. Hivi unaweza kuwa na kitu kimoja ukasema ndio kitu kipya bila kulinganisha na kilichotangulia. Bwana anasema kule kulipachika tu jina la agano jipya, manake lile jingine amelifanya liwe kuukuu, lichakae. Na anaendelea anasema hivi, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kiko karibu na kutoweka. Anamwambia kwamba, na hapa alikuwa anaongea wakati agano jipya liko linajengwa na agano la kale liko linaishiria. Alikuwa anakuambia kwamba liko kwenye mchakato wa kufutika, wa kuondoka. Anakuambia sasa hivi hakuna viashiria vyote vya agano la kale. Tuko kwenye agano jipya kamili, lilishakuwa kuukuu na kuchakaa. Vilivyotoka humo, vilivyoendelea katika agano jipya ni vitu vya agano jipya, sio vya agano la kale. Ni agano la msamaha. Ngoja nikwambie, somo la leo likukumbushe tu Kristo. Na wewe ambaye ni Mkristo kwa jina au huna uhakika na wokovu wako, tumia nafasi hii na mahubiri haya kuingia katika agano la Kristo la milele la kwa jinsi ya kumwamini na kumkiri kwa kinywa. Ili kusudi uweze kupata msamaha, kwa sababu Biblia inasema nitawasamehe dhambi zao zote na maovu yao yote sitayakumbuka tena, kwenye hili agano la kumwamini Bwana Yesu Kristo. Watu wa Baba mbinguni nasema asante kwa kutuongoza mpaka tukamilisha. Baba, tunaomba neno hili katende kazi, likatende mapenzi yako. Tunakushukuru Jehova, katika jina lako tunaomba kupokea yote. Amen.